Hivi kitu gani kilichomuua jamaa?
Sikiliza, Posh. Fanya chochote unachoweza kunipatia kwa muda huu, ili mradi hili jambo lisiendelee kwenda mbali. Ukiendelea kunisumbua hivi, nitakufunga. Nitakupeleka katika vyombo vya sheria na utaenda mahali pabaya. Vipi mzigo wangu?
Stop, si nikwambia nitakupigia simu.
Utanipigia simu gani ambayo siioni siku zote hizo?
Bado nakuangalizia. Kuna mzigo nilichukua juzi hapa.
Lakini haikuwa makubaliano yetu.
Najua.
Sikiliza, Posh. Fanya chochote unachoweza kunipatia kwa muda huu, ili mradi hili jambo lisiendelee kwenda mbali. Nipatie pesa, mimi niondoke.
Sawa. Nisikilize sawa. Mimi nakupunguza kidogo. Alafu ingine nitakutumia.
Unanipunguza kwa bei gani?
Nina kama 20,000 tu hapo.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi 20,000 naipokea. Sawa. Ila katika hili jambo ukiendelea kunisumbua hivi, nitakufunga. Nitakupeleka katika vyombo vya sheria na utaenda mahali pabaya.
Usifike kwa bwana Stopa.
Halo. Achi sasa mi sasa hivi niko sehemu nyingine kabisa, inabidi tuwasiliane baadaye, samahani lakini. Yeah, okay, asante. Asante sana. Habari ya saizi mama?
Salama.
Kinaendelea nini kuhusu Viki?
Hicho nami kinaniumiza kichwa sasa hivi. Hata hivyo nimemtuma kaka yake aende kwa Poshi akamwangalie. Akimkosa pale aende polisi akatoe ripoti.
Mambo vipi Pushu?
Safi vipi?
Safi kabisa. Viki nampata hapo kwako hapa?
Viki?
Ya Viki ndio.
Hapa hayupo. Na natokea juzi ni mara ya mwisho kukutana naye.
Viki ana siku ya tatu nyumbani haonekani. Tumejaribu kumuuliza kwa marafiki zake, wanasema hawajamuona. Na ndio maana nikaamua moja kwa moja kuja kwako kumuulizia. Najua Viki kabisa wewe una mahusiano naye.
Lakini hapa hayupo.
Sawa, lakini nakueleza hivyo. Na hapa mguu ambao umeniona nimefika kwako, naelekea moja kwa moja kituo cha polisi kutoa taarifa. Na endapo kama nitakuta kuna tofauti yoyote au likatokea lolote lile, utashirikiana na wewe jeshi la polisi mpaka apatikane. Mimi naenda hivyo.
Lakini kwa nini msisubiri siku ya leo na kesho, huenda akapatikana?
Hivi unajielewa vizuri? Bwana mdogo, unajielewa? Mtu amepotea siku ya tatu, unakuwa una uchungu naye? Tumia akili. Pumbavu wewe.
Ah, salama.
Mama. Samahani.
Okay, sogea nyuma, sogea nyuma. Au simama vizuri. Toa neno kitambaa. Shida yako. Shida yako.
Nimetoka mtaa wa Misuna. Nilikuja kutoa taarifa kwamba mdogo wangu amepotea na siku ya nne sasa.
Hivi afande, ile kesi ya mauaji yule binti Talaka ilisha kwenda mahakamani kule juu?
Ndio, alafu huwezi amini yule binti alijua mwenyewe.
Ah, I see.
Wana mambo.
Sasa wakati natoka nimekutana na kaka Kena Viki. Taarifa aliyonipa ni kwamba Viki yake hajaonekana. Na hapa nimemwambia hayupo. Hivyo basi kasema sasa hivi anaelekea polisi kutoa taarifa.
Wewe ukamwambiaje?
Wewe unataka nimwambieje? Itasaidia nini?
Okay, huyo mdogo wako ni wa kike au ni wa kiume?
Ni wa kike.
Ni wa kike? Ana miaka mingapi?
20.
Ana miaka 20.
Miaka 20?
Ana miaka 20.
Ameolewa huyo.
Huyo ameolewa afande huyo. Huyo ameolewa.
Na amesema akitoka polisi sehemu ya kwanza kufanyia uchunguzi ni hapa.
Hapa?
Yeah.
Na vipi kuhusu hizi maiti?
Hizi maiti? Kwani kuna maiti ngapi?
Ni moja hii iliyoko.
Sasa mimi kinachonibidi ni kuwapa tu ushirikiano. Kuhusu swala la maiti hilo mtajua wenyewe, halinihusu. Nenda kazini.
Lakini
Hapana, ingekuwa ameolewa tungefahamu, kwa sababu kuolewa pia ni jambo jema. Tungefahamishwa.
Okay. Afande Mariam? Hebu njoo uchukue maelezo ya huyu.
Ndio afande.
Ina maana Viki amepotea? Na kama hajapotea atakuwa yuko wapi? Mbona sielewi elewi. Danny na Max mmenipigia simu, chumbani kwangu kuna maiti.
Eh? Maiti?
Ndio, tena maiti ya msichana.
Kitu gani kinaendelea? Danny alivyopiga simu kaniambia kuna maiti ya msichana, lakini nilipofika nimekuta maiti ya mvulana.
Mmenipigia simu, mmeniambia ndani kwangu kuna maiti ya kike, alafu hapa nakuta maiti ya kiume.
Kuna kitu kinaendelea hapa. Wanataka kunifanya mimi nionekane mjinga.
Na vipi kuhusu hizi maiti?
Hizi maiti? Kwani kuna maiti ngapi?
Ni moja hii iliyoko.
Hizi maiti ina maana tukiachana na maiti ya huyu jamaa kuna maiti ingine, na hiyo maiti ni ya nani? Itakuwa kuna kitu ananificha. Itabidi nifanye jambo, nichunguze kwa makini, nijue ni kitu gani kinaendelea. Danny na Max